Leo ni siku ambayo Mungu amenipa kibali niseme na wewe walau kwa lisaa hili limoja tu. Nitasema na wewe kwa habari ya kile ambacho Mungu amenifunulia tangu tarehe 28 mwezi wa 5. Yako mambo 12 ambayo Mungu amenifunulia, labda na mengine yanazidi kidogo ya hapo, lakini mengine nimeyaona yakitokea na moyo wangu umekuwa unanisuta kwamba okay, kama mambo haya yanatokea na haya yanatokea, basi nina haja ya kuliambia taifa na watu wa Mungu, ili haya ambayo Mungu anataka kufanya anapoyafanya, basi tujue kuwa hakika amekusudia na hakika atatenda. Haya mambo ni mengi kidogo, yana upana wake, mengine nitayaelezea, lakini mengine hayatakuwa in detail sana, lakini mengine yatakuwa utaelewa, kwa sababu mwenye akili ana uwezo wa kufahamu na ana uwezo wa kuelewa kile ambacho kinazungumzwa. Anasema na sisi kwa ajili ya nchi yetu. Tanzania ni yetu sote. Kuna mambo tunapoyaona yanatokea, na ikiwa Mungu ametupa neno linaloweza kuponya taifa, lazima tuliseme ili taifa letu liwe salama. Lakini haya ambayo mimi nitakwambia nitasema kwa jina la Bwana, kwa kuwa ndiye aliyenionyesha mambo haya. Jambo la kwanza, naomba tuanzie hapa. Jambo la kwanza ni niliona mawingu matatu makubwa. Kumbuka nilitoa prophecy mwaka huu mwanzoni kwa habari ya wingu ambalo linazuka Dodoma. Ninajua wengi mliona ya kwamba ilikwisha tokea, lakini nimeona mawingu mengine kwanza makubwa matatu yakitanda sana, alafu likaongezeka la nne, likaongezeka na la tano. Na haya mawingu yakawa yamekaa katika muundo wa makundi makundi, yaani wingu la kwanza, wingu la pili, wingu la tatu, wingu la tatu, la nne, la tano. Haya yakawa yapo katika namna ya kusogeleana, alafu kukawa na mawingu mengine mawili ambayo yako separate. Yale mawingu yote matano, kila wingu lilikuwa linamwaga kitu kitu. Ni mawingu ambayo ni kama yanadondosha, ni kama wingu la mvua linamwaga mvua, lakini hili halikuwa linamwaga mvua, lilikuwa ni kama linamwaga kitu fulani kama cheusi, lakini kinachofunika kwa ukubwa sana. Ikawa kama linafunika central, kama katikati ya Tanzania, ingine likafunika kama pwani, visiwani, kama umeona mfano kama Zanzibar, kama vile visiwa tunaita vya Pemba, Unguja. Sasa ni kama kuna moja linafunika Pemba, moja linafunika Unguja, halafu matatu yanafunika katikati, lingine linafunika kusini, alafu lingine linafunika maeneo kama ukanda wa Dar es Salaam, Arusha, haya maeneo ya hapa, alafu lingine hili ni Dodoma, Singida, haya maeneo, alafu lingine ni huku kusini. Ni wingu ambalo lilitanda kwa ukubwa sana, na kila mmoja aliyekuwa anaona alikuwa anastaajabu, alikuwa anashangaa. Ni kama tufani imezuka, ni kama tufani imevuma. Ni jambo lilikuwa la kushangaza sana. Nilipokuwa naangalia kwamba hili wingu linamaanisha nini, what is the meaning? Haya mawingu, kila wingu lilikuwa linasababisha kitu cha namna yake. Haya mawingu nikiyatazama vizuri, yalikuwa ni kama mawingu ya kutengenezwa. Ni kama kuna watu walikuwa wamekaa mahali wanayatengeneza haya mawingu, na wakati wanayatengeneza haya mawingu, kila mahali ambapo haya mawingu yalikuwa yanaenda yalikuwa yanasababisha vitu vya aina tofauti. Kwa mfano, wingu moja niliona ni wingu ambalo limetengenezwa na likaonekana kama linamwaga kitu kinaitwa kama kansa, lakini si kansa. Yaani kama ni wingu limebeba ugonjwa wa kansa, na nikasikia neno kansa, nikasikia neno kansa. Lakini wingu lingine lilipomwagika ikawa stroke, kwamba mtu alipata stroke, yani kama stroke, yani ni kama stroke ikawa hivyo. Lakini wingu lingine lilipofikia ikawa kama pressure, ni wingu lakini kama pressure, ni kama pale mahali ambapo lile wingu lilikuwa limetanda pakaa kama pressure, pressure, pressure. Watu walio chini ya lile wingu ni kama kuna watu wakawa wanapata madhara ya pressure. Tukawa tunasikia habari ambazo lile wingu likawa linasababisha giza. Lakini wingu lingine Ni kama lilikuwa linawafunika madereva walio kwenye msafara mrefu. Alafu wakati wanaendelea kwenda mbele, lile wingu likafunika, yule dereva akawa hawezi kuona anakokwenda. Kwa gari ya kwanza ikapata kama ajali, gari moja, lile wingu likawa limeziba mbele, so ikapata gari moja ya mbele inaongoza msafara. Kwa hivyo na gari zote ambazo zinafuata nyuma zikawa zinajigonga zinajigonga zinajigonga, lile wingu likiwa limefunika pale mbele. Na wakati Mungu ananifunulia jambo hili, nikawa naona lile andiko la Balaam. Wakati Balaam anataka kuwalaani Israeli, alishindwa kuwalaani. Hata alipotaka kwenda, malaika wa Mungu akamzuia njiani. Yeye Balaam hakuona, lakini yule farasi aliyempanda alimuona. Now this like something that happens. Lakini sasa huyu yeye ni kwamba alichokuwa anatumia ni gari na haikuzima kama alama ya kuona lile wingu, na yeye mwenyewe aliliona likiwa lipo jirani sana. Alianza kuliona likiwa mbali, akawa analipuuza. Kwa kadri anavyoenda akifikiri kwamba tochi alizo nazo au tochi za gari yake ni fog lights zilikuwa kali sana, zitapenya lile wingu, akaona mbele, na kumbe mbele likawa ni shimo kubwa. Ule msafara ukaangukia pale. Ulikuwa ni msafara mkubwa sana. Na hii nikaona ni kama mtu aitwaye Ahithofel alitoa ushauri wa kwamba taa tulizo nazo zinatosha kupenya kwenye haya mawingu. Niliona ushauri huu ulikuwa umetoka kwa Ahithofel. Ahithofel. Wanaosoma Biblia wanafahamu kwamba mfalme alikuwa na mtu anayeitwa Ahithofel. Ahithofel. Lakini ushauri ulikuwa umetoka kwa Ahithofel. Ahithofel. Nimesikia tena nitaje hilo neno mara tatu, Ahithofel. Ushauri huu ulikuwa umetoka kwa Ahithofel. Na kisha nikasikia katikati ya yale mawingu, katikati ya wingu la kwanza, la pili, la tatu, la nne na la tano, kwenye kutoka wingu hili kuja wingu hili, yale mawingu yalikuwa yamekaa zigzag, lakini katikati ya yale mawingu kukawa na neno pale linaandikwa, likawa linaandikwa right, ile ya nuru kutoka wingu hili inakuja light, alafu katikati kukawa na kimduara kimeandikwa right. So kulikuwa na light alafu kukawa na right. Mungu anataka kuleta nuru kwa namna isiyo ya kawaida, na nikasikia katikati ya giza nene Mungu anaenda kutokeza mwangaza wake. So wale ambao wanaliombea taifa, liombeeni taifa letu, kwa sababu katikati ya giza tunaloliona linatanda, Mungu ana namna ambavyo anaenda kushughulika na hatari na madhara, na Mungu anaenda kushughulika na kila ambacho tunakiona hakiwezekani kwa namna ya kawaida, Mungu anaenda kushughulika nacho.